Nyumba ya kupanga kero. Tupo na Dada Salma hapa, atakuwa na share nyumba ya kupanga hasa kwenye upande wa kuombana. Dada Salma, hebu tupe kwanza mambo hapo kuhusu nyumba ya kupanga.
Jamani, sijui hata nisemeje kwenye swala la kuombana jamani. Unashangaa mtu umepika chakula chako cha bajeti. Sasa hivi maisha kama unavyoyajua, maisha magumu. Umepika mchele wako nusu na robo. Unashangaa mtu alikotokea wapi? Gongo gongo kaja kukusalimia. Oh, mama nani? Da Salma, vipi? Mzima safi. Basi unasubiri hata aondoke, story nyingi nyingi unampigia basi aondoke, angalau vile vibobo vifunue, upakue watu mle. Yeye tena ndo hata aondoke, anabadilisha story hii, anatoa hii, anatoa story hii, anaweka hii. Mwisho wa siku Da Salma, hivyo viubwabwa ndio viubwabwa, nichotee kidogo. Jamani, maisha magumu, maisha magumu jamani, tubadilike kina mama. Maisha magumu kama haya marejesho hata si tunayo. Mbona tujiendekezi kama hivyo? Tunatulia majumbani mwetu tunapika. Haya, wengine sasa. Umepika vimarage vyako basi. Da Salma, vimarage vyako umevitia nazi vinaamsha hatari. Naomba nichotee kidogo. Jamani, vimarage vyenyewe robo. Hivyo hivyo tena uvitake wewe. Kweli jamani? Sio kweli. Tubadilike jamani, unapokuta kitu kwa mtu basi kuwa na kaba, unachokiona jishikilie roho yako. Hata sisi sio kama hatutamani vitu vya watu, tunavitamani sana, isipokuwa tunakuwaga na kaba. Haya, unakuta mwingine nyumba ya kupanga hiyo, unashangaa mwenyewe umepika vimchele vyako ndo kama hivyo tunavyosema nusu na robo, mtu anakusakizia wanaye. Yeye tena kakaa anakusakizia wanaye, ajifanya ndani mkaangalia TV kwa Da Salma. Haya, wanakuja watoto wataangalia TV mwanzo mwisho, kumbe wamesakiziwa waje wale. Basi wanataka wapakulie wanao chakula, wao washatia timu. Watakaa wale watoto watasubiria kile chakula, huwezi kukaa pale malaika wa Mungu, huwezi kuwanyima. Utawapakulia wanao wale waache, waambie tokeni. Ndio pale utakapopakua na wale wanakaa wanakula. Bajeti imepita hiyo tena. Mwenzio ya kwake yanaenda, ya kwako yanafeli.
Yeye huyo anayekuwa anafanya hivyo, anakuwa anapika kwake au apiki?
Apiki da, baba apiki. Yaani hiyo amewasakizia kule tena, ina maana yeye ramani zake yeye, sijui hela zake mwenzetu anapeleka wapi.
Si ndio hivyo, labda anakuwa na mikopo ya hapa na pale, mnasema mikopo gani ile?
Sio mikausha damu.
Ndio hiyo inayosababisha wao wanakuwa wapiki kuombana nao.
Apiki. Wewe unakuta mtu anakausha damu tatu. Baba, kausha damu tatu. Anakausha damu sijui Magomeni, anakausha damu sijui Temeke, anakausha damu Tabata. Hivyo mikopo yote mitatu kailipe wewe kweli jamani? Hela yenyewe unawachua shilingi ngapi? Kodi ya mezani umeachua shilingi 5,000 kwa sababu sasa hivi maisha magumu. Mwanamume hajui. Alafu sasa baya zaidi tunavyokopa, wanaume zetu hawayajui hayo.
Kwa nini hamwashirikishi wanaume mnapokopa?
Sasa utashirikishaje kama hivyo? Ndo mambo yenyewe hayo, unamshirikishaje mtu? Wewe unataka ujifanye mwanamke wa nguvu, kila kitu unakiweza. Mambo ya Mama Samia alotuletea kwamba wanawake tunaweza, si ndo tunavyotaka tuweze sasa. Ndo unakopa mikopo mitatu. Ukitoka pale watoto wapikie, unasikilizia kwa jirani, we mwenyewe unalipa marejesho.
Yaani ile hela anayokuachia mume wako unapeleka kwenye rejesho, alafu kwa mwezio ndo unampelekea watoto wako wakale.
Habari ndio hiyo baba. Yaani wewe huwezi kupika, unajua kabisa mwenzangu kule Salma yeye uhakika. Sijui Salma sasa hiyo ndo naachiwa kodi ya meza sijui 30,000. Maana kama unasakizia watoto watatu kwangu mimi waje wale kwangu wale washibe. Wewe sijui mimi nimeachiwa 30,000. Mimi mwenyewe ninakausha damu zangu, mimi mwenyewe ninazo, sio kama sina. Ila najua kujibajeti. Najua kabisa leo napeleka, lakini wanangu wanakula nini? Sasa wewe sijui mwenzangu unapeleka yote ili wewe wanao waje kula kwangu, nimechoka.
Anakufukuzilia watoto waje kwako. Kwake ana TV, hana TV.
Hiyo TV anaitolea wapi? Na kausha damu washakuja kubeba.
Yaani hawa watu wanaokopesha mpaka wanabeba vitu vya ndani.
Wanabeba ndio kama hujapeleka marejesho.
Kwa hiyo ndo hapo sasa mtu anaanza bajeti zake, badala apike chakula anakuja kwako.
Ndio.
Kwa hiyo sasa huwa mnafanyaje kwa kwepa hao watu? Wewe mwenyewe kwanza unaomba uombe.
Mimi kwa kweli naomba, lakini sio kama yeye. Huyo nani kazidi jamani, kwa jina na muhifadhi kazidi. Mimi naomba kweli, lakini mwenzangu kazidi. Uombe kidogo angalau chumvi imefemea siku ya kwanza, ya pili nunua. Lakini we kila siku enda kwa Mungu, chumvi imekuishia kikopo chako kwa Da Salma. Kikopo chako kwa Da Salma, sio kweli.
Sio kweli, lakini wewe inavyotokea labda unasafiri, umwachie watoto wako kwamba bwana nakuachia watoto wangu niangalizie.
Hapana, sijawahi kusafiri kwenda mbali, na nikisafiri kwenda mbali na maana mkoani tayari. Kama mkoani nabeba wanangu.
Sasa tunawaambiaje hao watu wenye tabia hizo kwamba kila siku yeye anataka apige hivyo, apige dash kwake, ale kwako?
Tubadilike jamani wakina mama. Hata sisi tuna mikopo lakini tubadilike. Kuomba Kuwe na kipimo, kuwe na mpaka. Omba siku moja, siku ya pili, usiku ya tatu jitahidi uwe ushanunua, lakini sio kila siku ngongongo. Tunachoka, tunachoka jamani, wakina mama badilikeni, badilikeni. Hiyo mikopo na wenyewe pia punguzeni, badi mahitaji yenu mwe mnayaweza kuyahimili. Mikopo ndio inofanya nyie mnakuwepo amweki hata akiba ndani. Yaani unahakikisha unalipa mkopo shilingi 6,000 kwa siku au shilingi 5,000 kwa siku. Hata shilingi 1,000 uweki ndani kwa ajili hata ya mwanao akiumwa, hata hela panado huna. Hadi panado unaomba. Kweli jamani? Hadi panado za mwanao anaumwa huna hata 500.
Si kwamba nakuwa anaona mtoto anazidiwa na mimi sina kitu.
Ndio hivyo kweli kuna kuombana panado, lakini sio kwa staili kila siku. Mwanao anaumwa jamani, mama nani naomba vipanado? Mama nani naomba vipanado? Kweli sio kweli. Siku moja moja nawe nunua za kwako.
Sasa mtu kama huyo kwa mume wake hampikii mume kwamba mume akirudi anakula wapi?
Mimi sijui na mume wake nahisi wameshirikiana hizo hela, maana hata sielewi. Maana huyo mume naye sijui niseme limelogwa lile, mimi hata sielewi. Yaani lile nalo sijui za mwamwa jamani, lile naye badilika. Badilika, hata ongea siku moja moja, likija nabebeshwa viotipoti na kununuliwa maharage nyumba ya jirani na chapati. Yaani yule baba akisharudi kazini ndo karudi na chochote kitu, anaambiwa mimi hela sina. Hela mpeleka wapi? Sijui na nini. Linatulia, linatoa tena 1,000 linaenda kununua chapati na maharage. Watoto washakula kwa Salma huko.
Sasa mume kama huyo unamwambiaje sasa? Yeye anaona kabisa.
Libadilike hilo janaume nalo, lisiwe kama vile limewekwa chini, limeinamishwa bichwa chini. Libadilike, kuwa na akili nayo wanao wanalishwa kwa majirani kila siku. Badilika.
Okay, asante sana dada Salma. Tulikuwa na dada Salma hapa kwa ajili ya kero za nyumba za kupanga.